Talanta za Zeysha. Karibu kwenye simulizi zinazosimuliwa na Zeysha. Urembo una mwisho gani? Watu wengi wanaingia kwenye upasuaji wakiamini watatoka wakiwa warembo zaidi, lakini kwa wengine kinachofuata kilikuwa ni majuto, maumivu na mabadiliko ambayo hawakutarajia. Leo tutaona upande wa pili wa surgery za urembo ambazo mara nyingi hazizungumzwi. Je, unajua maana ya plastic surgery? Plastic surgery ni upasuaji wa kurekebisha au kubadilisha muonekano wa mwili. Kabla hujafanya uamuzi wa kubadilisha muonekano wako, kuna jambo moja muhimu unapaswa kulijua. Watu wengi wanaingia kwenye surgery wakiamini watakuwa warembo zaidi, lakini je, wanajua madhara yanayoweza kuwapata? Upasuaji wa urembo unaweza kuleta matatizo kama maambukizi, makovu, kuvuja damu na hata madhara kwenye mishipa ya fahamu. Na wakati mwingine matokeo hayawi kama mtu alivyotarajia. Anaweza kuhitaji kufanyiwa upasuaji mwingine ili kurekebisha kilichoharibiwa. Na tatizo lingine ni kwamba baadhi ya watu huanza kutafuta surgery nyingine na nyingine kwa sababu hawaridhiki tena na mionekano yao. Na kumbuka, si kila picha ya before and after unaoiona mtandaoni inaonyesha ukweli wote. Kuna matokeo mazuri, lakini pia kuna watu waliopata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo, kabla hujafanya uamuzi wa kubadilisha mwili wako, tafuta taarifa sahihi na mshirikishe daktari bingwa. Urembo ni mzuri, lakini afya yako ni muhimu zaidi. Kama umeipenda simulizi hii na mambo ambayo watu wengi hawayajui, historia za watu mashuhuri na kadhalika, usiache kufuatilia channel ya Nia TZ, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na maliza kwa kusema jinsi ulivyoumbwa ni wa kipekee, hivyo usimkosoe Mungu kwa kujibadilisha. Ulikuwa nami Zeysha, karibu kwenye Talanta za Zeysha. Next time.